The way kutoka taarifa.com, na leo ndani ya Dome Stars nataka nikuambie kitu kimoja. Tume happen leo katika party ya Dodoma All Star 20 and 21. Bana, kina happen hapa ni party ambayo inajumuisha mastaa wote wa Dodoma katika sekta tofauti tofauti. Tuko na watu wa movie, tuko na watu wa music, tuko na watu pia wanaofanya harakati za ngoma na mambo ya asili asili yote. Bana, sisi kama Dome Stars tume happen leo kukupa information zote, details zote ambazo zina happen hapa leo. Au sio bana? Yeah.
Poa, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa, kama kawa.
Kama da, hebu niambie mwanangu, mara ya kwanza unaambiwa bana Kapelenyo, wewe ndo host wa Dodoma All Star Party. Ulipokeaje mzee?
As usual, kwa sababu hii depo mpya toka anzishe All Star Party, mimi ndo nimekuwa host wake as usual, na hii ni party yake ya pili toka anzishe Dodoma All Star Party chini ya CEO Chidi Bisho. Kwa hiyo ni mara kwanza nilikuwa host pale T Square, umeona nilihost, na nafikiri hii mara ya pili pia nimekuwa host. Kwa hiyo ni kawaida. Alafu pia ukizungumzia host mkali, host mnyama, master of stage, unamzungumzia bonge moja la MC, MC Kapelenyo. Title inazungumza tu.
Noma sana. Nataka nijue mapokezi mzee wangu. Tangia umefika hapa mpaka sasa hivi mapokezi yapoje?
Swala la mapokezi sio langu sana, ni la watu wa tiketi na waandaji wa show. Mimi kazi yangu ni moja tu, kupasuka kwenye maiki, kuzungumza kwenye maiki kile nilichopewa na kuongeza vitu vyangu mwenyewe, watu waendelee kuenjoy, watu waendelee kufurahia show.
Noma sana. Hii ni mara ya pili Dodoma All Star Party unakuwa host wewe kama MC Kapelenyo. I mean mwaka jana na mwaka huu. Unadhani una kitu gani cha kitofauti? Kwa nini MC Kapelenyo na sio MCs wengine?
Ndio maana nimekwambia mimi ni master of stage, kila muuaji.
Yeah.
Hivi kila na muuaji ndio kitu kimoja? Yaani mkiua na kila ndio kitu hichi?
Yeah, kimoja.
Sawa. Inatokea hicho kitu kinatokea kwa sababu ya unaangalia nani atakaa stejini, nani anajua kucheza na audience. Mimi tu sio MC, neno langu MC linabeba vitu vingi sana. Unajua MC ipo sehemu pana sana. Pengine leo ungemuona hapo MC Manyunyu, lakini angeweza kukwambia mabibi na mabwana wanaongea sasa ni wazazi wa bwana harusi, umeona? Yes, au ungeweza kumkuta MC nani nani, ungeweza kusikia bana marehemu aliumwa hivi na vya. Mimi ni MC, mimi ni host, umeona? Mimi ni hyperman, mimi ni presenter, umeona?
No, mimi najua pia MC Kapelenyo ni comedian. Sasa nataka kujua MC Kapelenyo anawezaje kushikilia vitu vyote hivyo kwa wakati mmoja mzee?
Yeah. Born to fight, born talented ndio kitu ambacho naweza nikazungumza. Unajua katika vitu vyote ambavyo navifanya hakuna kitu ambacho nabahatisha. Umeona? Yaani kila kitu nafanya nikiwa perfect, nafanya kila kitu kinaonekana. Mimi ukinikuta redioni ni tofauti ninavyonikuta stejini hapo. Mimi ukinikuta nafanya comedy ni tofauti ninavyonikuta nashughulisha sherehe za maharusi, masendi off au ninavyo hype.
Au unavyo hype.
Ni vitu vitu tofauti. Kwa hiyo unaweza kuona na vitu kama vitano hivi ambavyo vinatumia mic.
Mike moja, noma sana.
Yeah.
Nataka nijue leo kupitia Dome Stars bana, tumeona Kapelenyo ni hyper, ni comedian, ni presenter. Nataka nijue ni kitu gani kimoja ambacho wewe ukiwa unakifanya unakifeel, japo vyote una fit, vyote una tight na vyote unaua mzee wangu. Nataka nijue ni kitu gani kimoja ambacho wewe unakifeel zaidi au umetarget nacho zaidi.
Kisemo chako vyote na feel. Kwenye career yangu sijakitenganisha kitu chochote, lakini kikubwa zaidi, nachofeel zaidi nikiwa namchekesha mtu. Mimi nimeumbwa kuwapa watu furaha.
Yeah.
Unajua mimi ni kama daraja hivi. Wewe Difili unaweza kuwa una stress sana, lakini ukimwona Kapelenyo unaweza kuwa una enjoy.
Yeah. Yeah, of course, yeah.
Siri yangu kubwa ni kwamba mimi naweza ukaniona ukacheka, nisikuchekeshe, na nikakuchekesha ukacheka zaidi ya hapo ulipocheka. Kwa hiyo mimi nikimchekesha mtu ana enjoy sana, kwa sababu najua namuongezea siku za kuishi. Ukiachana na vitu vingine vyote, labda kutangaza, kuandika habari, sijui kufanya hivi na vitu vingine vyote ambavyo ninavyo, nikimchekesha mtu ana enjoy sana, kwa sababu mimi napenda kucheka muda wote.
Noma sana. Kwa fans wako sasa ambaye hakujui MC Kapelenyo, hebu mwambie wapi anaweza kukupata MC Kapelenyo, na kama akikuhitaji katika shughuli yake, hebu taja Instagram account yako, Twitter, hashtag, jina gani unatumia mzee wangu?
Okay. Mimi na akaunti mbili tu.
Yeah.
Na akaunti ya Facebook na Instagram. Lakini akaunti ambayo iko high zaidi ni Instagram.
Hauandiki maneno mengi sana. Unaandika tu Mgogo Mtata. Simple kabisa. Mgogo Mtata.
Unaunganisha huku na underscore.
Unaunganisha, sina underscore, sina hashtag, sina nini. Unaandika Mgogo Mtata. Facebook pia unaandika MC Kaperenyo, lakini Instagram ukiandika Mgogo Mtata sawa, ukiandika MC Kaperenyo sawa, yote unaletewa. Na nipo TikTok pia. TikTok Mgogo Mtata. Anakuwa ameua, amekuwa ametisha kinoma noma.
Bana, noma sana, umetisha. Karibu sana katika Dodoma All Star Party mzee mwenzangu.
Shukrani sana, tuendelee kuenjoy. Naweza kuambia tu watu Dodoma All Star Party hii ni season ya pili, au sio? Tuendelee kuenjoy. Alafu pia tuko na mtu mkubwa ndani, mtoto ametuwakilisha vizuri, mtoto wa Majengo Sokoni. Tuko pia na Wise One, tuko na All Stars Dodoma. Endelea kuenjoy.
Niko na official DJ kabisa wa Dodoma All Star Party Season 2. I mean hii ni kwa mara ya pili, mwaka jana na mwaka huu. Yeye ndo CEO, ndo mtu ambaye anaandaa hii party. Chidi Bisho, mambo vipi?
Eh bwana, poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Sana.
Harakati zinasemaje mzee?
Unyama unyama mwingi. Kistar, unajua.
Noma sana. Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Dodoma All Stars mwaka jana 2021 ilifanyika pale Havana, sio?
Ilikuwa 2019.
Kwa nini mwaka huu imekuwa La Patrona na sio Havana mzee?
Tunabadilisha location kwa sababu hii sio ya sehemu moja. Kila sehemu wanahitaji burudani. Dodoma nzima wanahitaji burudani. So kwa hiyo tunaweza tukafanyia leo, tukafanyia Nkungu, next time tukafanyia Kisasa, kwa sababu hii haikai sehemu moja. Yeah.
Noma sana mzee, wewe ni moja kati ya watu ambao wanaandaa hii show na wewe pia ni moja kati ya DJ. Umewezaje kushikilia vitu vyote hivi mzee wangu?
Ni kujigawa tu kwa sababu mimi nipo kwenye kamati, lakini kwenye kamati pia kuna majukumu, ndio unaona kuna Mkamanga, kuna wengine wako nyuma ya pazia, kuna watu kibao. Unaona mimi na play part yangu, kuna wengine na play part yao, kuna watu wako security, kila mtu ana play part yake.
Noma sana. Tumeona Dodoma All Stars 2021 ni party ambayo imejumuisha wasanii wa Dodoma wengi sana. Wote ambao mimi nawafahamu wa Dodoma wako kwenye performance leo mzee. Umewezaje kuwaenda wasanii wote kuwaweka sehemu moja mzee?
Kwanza Dodoma All Star Party ni party ambayo inakusanyisha mastaa wote. Maana kukusanya mastaa wote tunatengeneza ukaribu, kwa sababu katika hali ya kawaida huwezi kuwapata hawa, yaani huwezi kuwakuta pamoja wakabolu kwa pamoja. Kwa hiyo All Star Party inawachanganya wote, tunabolu kwa pamoja, unaona.
Noma sana bana, wewe ni Chidi Bisho mzee. Nimekubali sana mzee, mapokeo yamekuwa makubwa. Sisi kama taarifa.com tumetimba, tumeona kweli mambo sio mabaya. Bana, ni noma sana, big up sana Chidi Bisho. Labda mwambie shabiki yako mzee, Instagram account yako mzee, kama nani wanafahamika.
Una follow DJ Chidi Show, una follow Depo Mpya Blandi, unatupata hapo. Mainfo yote unayakuta humo. Baada ya hii kuna kubwa kuliko, tunafungia mwaka.
Bana, noma sana. Kamaliza Chidi Bisho anakuambia baada ya hii kuna nyingine kubwa sana.
Makawa.
Hongera kwa show nzuri.
Asante sana mwanangu.
Mdumange nini, watoto wanakuja kati, unacheza nao. Ule mdumange ulifanya enzi zile, una safari zako za Zenji, sio?
Si unajua tena ndugu yangu. Zenji, naenda kule nikapata inspiration, nikaona kwa nini sifanye muziki ambao, kwa sababu nilikuwa na ruti nyingi sana za Zenji hapa katikati, nilikuwa na kazi nyingi sana za Zenji. Kwa hiyo nikaona nikifanya kazi ambayo ina mandhari ya kule itakuwa kitu kizuri, na nimefurahi wanawake wanapenda sana na wanaenjoy sana.
Inapotokea event za Dodoma zinaandaliwa kama hivi, alafu unakuwa msanii wa kwanza kupata mialiko, kitu gani ambacho kinakuja kihisia kwamba unarudi nyumbani unafanya mziki mzuri kama hivi, watu wanaenjoy, lakini wapo wengine wanafanya mziki kama wako kule kule, lakini hawapati hiyo nafasi?
Mimi nafurahi kwa sababu hapa wenyewe nikiangalia kuna watu naona nimesoma nao form 1, unajua eh? Kuna watu nilikuwa nao shule ya msingi, kuna watu nilikuwa nacheza nao mpira zamani. Kwa hiyo kuna watu wakati naanza muziki tumeanza nao, si unajua? Kuna watu wakati naandika ile mistari wananiona, kwa hiyo naona kama nimerudi nyumbani na nafurahi kwa sababu nakutana na watu wangu wa kipindi hicho. Kwa hiyo kuna memories nazipata kwa sababu siku hizi Dodoma nakuwa sipo. Nikija nikiwa Dodoma kuna tukio. Kwa hiyo nikiwa hapa niko na radios medias kama hivi, nakumbuka kabisa media zilianza kuni play tangu naanza na nini. Kwa hiyo mimi naona kitu kizuri na naona nafasi kubwa sana kwangu na jambo la kumshukuru Mungu kwamba kuna wasanii wengi lakini na mimi nakumbukwa kuwepo kwenye matukio kama haya.
Anyway, tumeona ruti nyingi ambazo unakuja Dodoma, mara nyingi unakuwa
Beni ni brother, Beni ni kaka yangu kabisa. Unajua, yani ukiongelea Ben Pol, mama Waizi na Beni wanawasiliana, mimi na mama Ben tunawasiliana, mimi na baba Ben tunawasiliana. Kwa hiyo kama nimekuja mwenyewe huku maana labda itakuwa tu ni kukua au kuaje au ratiba zimepishana, lakini sidhani kama kuna tatizo lolote. Mimi naona tuko poa.
kwa wanavyosema kwamba labda uliondolewa nyumbani kwa sababu labda ulikuwa na ugomvi na Ben kwa sababu ya msichana, sijui manzi. Bwana, mambo yanakuwa ni mengi. Hiyo hapo.
Msichana gani wewe? Msichana gani wewe? Wazushi hao. Msichana nao hao baba.
Noma sana. Bana Wise, hii ni mara yako ya ngapi unashiriki kwenye Dodoma All Star Party?
Dodoma All Star Party si ndio hii, sio mimi itakuwa ya kwanza hii.
Ya kwanza kitu na
Sidhani kama nimewahi kushiriki Dodoma All Star Party. Kuna show zile zinakuwa kwa Jamhuri, sijui ni show gani, ila Dodoma All Star Party nadhani ni ya kwanza. Ukiacha Ukiacha Jamhuri Dodoma, sidhani kama nimewahi kuperform sehemu kama hii. Sina uhakika, sina kumbukumbu vizuri. Mara nyingi naonaga nakuaga Jamhuri au kwenye maukumbi maroyo nini. Kwa hiyo mimi nadhani ni mara ya kwanza kwa kwenye
Noma sana. Umeonaje hii stage ya Dodoma?
mzuri. Nimeona wasanii wa Dodoma wengine wameimba vizuri sana, watu wakali sana pale wameperform vizuri, watu wamechana vizuri. Kwa hiyo nimependa, kuna wasanii nilikuwa sijawahi kuwasikia, nimeona leo, nimeona talent zao. Kuna wasanii walikuwa wananifuata wananiambia bana bro, tunakutextigi message uzioni, afu kumbe wakali tu, mimi nilikuwa sifungui message. Kwa hiyo nimeona ni kitu kizuri, nimekuwa connected na baadhi ya watu ambao nilikuwa siwafahamu before. Nimeona vipaji vipya na mimi nimefurahi kushowcase kipaji changu. Kwa hiyo nimeona ni jambo zuri. Unajua kuna sehemu zingine mic ikikata kama vile watu hawadili na hao maengineer wanadili na wewe, wanaona kama wewe ndio unafanya mieyusho. Lakini nimefurahi, inatokea hizo ni ajali kazini, labda ile ilisha betri sijui, I don't know. Mashabiki wameelewa kwamba hii ni emergency, lakini wakawa na vibe kama kawaida kama kijatokea kitu. Si unajua?
Umesema kwamba
Kweli mimi nasaidia. Sema tu message mna mwingine zinakuwa nyingi. Kwa hiyo unakuwa hujui huyu ni upi, huyu ni upi, huyu ni upi, unajua zile unasema nitafungua huyu.
Na kwenye red carpet hapa ya Dodoma All Star Party nimekutana na moja kati ya mapresenter wakubwa sana Dodoma, au sio? Anakwenda kwa jina la Benedict Ngelangela. Inakuwaje bro?
Bwana poa poa.
Kama kawa.
Shwari.
Naona vibe kama lote.
Tupo hapa, hongera kwa kazi mzee.
Dai bana, noma sana. Bana, Benedict Ngelangela ni moja kati ya mapresenters ambao ana support sana vijana wa Dodoma ambao wanafanya sanaa. Na vijana wa Dodoma wanamkubali sana Benedict Ngelangela kuliko mapresenter wengine wowote. Niambie siri yako ni nini na wasanii wa Dodoma?
Mimi nadhani kikubwa kuwa nao karibu na kupenda kile ambacho wao wanafanya, kwa sababu usipokuwa nao karibu maana yake utakuwa hujui nini ambacho wanakifanya. Huwa wanafurahia zaidi kuniona mimi na wafahamu zaidi, yani kile ambacho naweza nikampatia msanii mkubwa ndicho ambacho naweza nikampatia hata yeye. Kwa hiyo sibagui, sina makundi zaidi, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanafurahia kile kitu ambacho wao wanakifanya.
Noma sana. Umefika hapa kwenye Dodoma All Star Party ukiwa kama sehemu ya party hii, kwa sababu pia wewe mwenyewe ni moja kati ya mastaa ambao wanapatikana Dodoma. Niambie utofauti wa party hii na party ya mwaka jana, kwa sababu pia ulikuwepo, utofauti wake ni nini?
Yeah, sure. Bwana, tofauti kwanza, nimekutana na watu wapya zaidi. Mara nyingi show za Dodoma tulikuwa tunakutana na watu wale wale, kama namkuta Eddie Phil, najua kabisa show inayokuja nitakutana naye, lakini hii kuna approach kubwa sana imetumika kuwapata watu wengine wapya. Maanake ni kwamba uandaaji wa show hii ulikuwa ni mzuri zaidi. Lakini kingine nimefurahi kuona wasanii wengi wapya, kwa sababu show za zamani kama nilivyosema, tulikuwa tunakutana na wasanii wale wale tena, kwamba bila wasanii fulani show hazifanyiki, lakini imeprove kwamba kuna wasanii fulani wanaweza wasiwepo na show ikafanyika.
Yeah.
Sasa hii hiki alichokifanya Chidi Show pamoja pia na Dodoma Kwanza wametuambia kwamba Dodoma bado ipo. Umeona? Kwa sababu gani? Baadhi ya watu wamekuwa na maneno wakisema kwamba mziki wetu umepotea, mziki wetu wa Dodoma haupo, lakini wao wamefanya kwa watu wao wao na watu wengi wametokea. Lakini pia mwamko ni mkubwa wa wale watu waliokuja, arrangement, promotion imefanyika kisasa, tumeona matangazo yamebandikwa barabarani. Miaka ya nyuma mtu alikuwa anakuja kwambia nina show, alafu unakuja mnajikuta mpo wawili watatu wangapi, hata kama ikijaza, lakini inakuwa hamna kitu. Muziki mzuri, yani unausikia muziki una enjoy, stage nzuri. Zamani wasanii wa Dodoma walikuwa, yani labda Dodoma Festival naweza nikasema ndio ilikuwa inawapatia platform kwamba stage kali nini na nini, lakini kwenye hii pia wamejitahidi kwa asilimia kubwa sana. Hiyo big up. Pia nimekutana utofauti mwingine hadi Phil mtangazaji afu mtangazaji mkali, unajua zile sana.
Dai bana, noma sana.
Yeah. Kwa mambo kama haya, kwa kuna vitu vingi sana yani vimekaa sawa. Yeah.
Noma sana. Bana, huyu anaitwa Benedict Ngelangela, mtangazaji mkubwa kutoka Dodoma FM Radio. Bana, karibu sana Ngelangela.
Bana, mimi niwaambie kitu mnaotazama taarifa.com. Huyu jamaa mmoja kati ya mapresenters hatari wanaokuja. Baada ya mwaka huu mmoja anaacha kuimba na kuwa mtangazaji. Saluti sana kwako.
Noma sana, big up sana, big up sana, pamoja sana.
Pamoja na mnafanya kazi.